Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hivi couple ya Whozu pamoja na Wema, wewe umeionaje?
Mi nimeiona kama inavyoonekana, lakini binafsi yangu ningekuwa Whozu sikutakiwa, yani kwa sasa hivi sikutakiwa iwe hivyo yani. Kwa sababu gani? Wema ni mtu ambaye alikuwepo yani siku nyingi sana. Sisi tumekuwa tunaona kwenye TV, umeelewa? So hakutakiwa tena iwe hivyo yani, wewe tena ushakuwa kuna lika lako wapo wengi tena wazuri tu, watoto wazuri wabichi kabisa. So hata Wema pia anabidi aliangalia hilo, kwa sababu yeye mwenyewe kuna watu ambao ni lika lake amekuwa nao na nini wapo. So kujimix tena na watoto, afu sisi tunamchukuliaga Wema kama madam, tunamheshimu. Kujichanganya tena na watoto na nini inakuwa sio, inakuwa haipendezi. Yani binafsi yangu mimi, kwa sababu na respect anachokifanya Wema, na respect anachokifanya Whozu, lakini isiwe hivyo. Whozu mziki wake kwa sasa hivi unasikilizwa, unaenda, asistiki sana kwenye hizo mambo.
Sasa Unahisi muziki wake utakufa kivipi?
Yeah.
Wewe ni mwanamuziki. By the way, umeshaachia pia baadhi ya nyimbo kama ulivyokuwa unaniambia mwanzoni. Kwanza project yako ya kwanza ni ipi? Alafu tuende kwa Whozu.
Mi awali nilikuwa na project zangu zipo, lakini kwa sasa hivi sitaki kuzungumzia sana, lakini zipo. Kuna Deka Deka, kuna Sio Rahisi, nyimbo zipo mitandaoni kwenye platform zote. Ila sasa hivi tunafanya kazi as a group. Niko mimi na ndugu yangu Mr. Kesho. Ya tuko Masauti Entertainment ndo ametusaini, tuko pale under label.
Nimepiga naye story mwanzoni, anazungumza mambo mengi sana kuhusiana na future ya muziki wenu. Tuachane na huko kwanza, tuachane na Masauti Entertainment, turudi kwa Whozu. Ungekuwa Whozu, unahisi, by the way, Whozu na Wema unahisi nani ambaye amemdate mwingine?
Mi naona ni wao kwa wao tu wamejazana, ndio ikatokea ilivyotokea.
Na mmoja alianzisha mambo.
Kwa wa kuanzisha mambo hapo inajulikana direct ni Whozu, lazima ndo atakuwa alianzisha mambo. Na Wema na yeye na watu wake wakakaa wakajazana, wakaona iwe hivi iwe hivi, lakini mimi hiyo sijapenda. Yaani haijakaa sawa, haijakaa vizuri.
Okay. Kwani haiwezekani Wema akaingia kwa Whozu kabla ya Whozu kupropose?
Inatokea kwa sababu wadada na wenyewe siku hizi wamekuwa wanatamani, hawafikirii kwamba umri wao umeenda, wanatamani wakae mule mule. Lakini inawezekana labda Wema yeye ndo alianza kuapproach, lakini haijakaa vizuri kwa sababu Wema ana watu wake, ana lika lake.
Unataka uniambie kwamba Whozu ameoa mama?
Sio mama, kwa sababu Wema ameona ni sawa, Whozu ameona ni sawa. So siwezi nikasema ni mama wakati watu tunaona makisi na nini, utasemaje ni mama?
Inawezekana labda mama kampenda dogo.
Hapana, ni mtu mzima ambaye amekuwa na mtoto mdogo. Naweza nikaliweka hivyo. Yule ni mtu mzima yuko na mtoto mdogo. So
Whozu ni dogo, Wema ni mtu mzima.
yeah.
Hilo zali likija kwako utalikataa kweli?
Bro, unaniona kwanza mimi nilivyokuwa Mnyamwezi. So mimi ni Mnyamwezi yani. Nina lika langu watoto wadogo, wabichi kabisa yani ukiangalia unaona mtoto kweli. Siwezi kuwa na hao wa mama. So mimi sio mtu wa hivyo. Mimi ni Mnyamwezi bro, unanionaje?
Hivi wewe na Kusa nani mkubwa?
Kusa wale mablaza zangu wale, mablaza zangu kabisa.
Kwa hiyo Kusa na Aunty Ezekiel yeye kawaida.
Na yeye kwa upande wake sasa, kwa upande wake na yeye pale kuna mtihani kidogo. Pale kuna mtihani. Aunty Ezekiel ni mkubwa, wale ndo walikuwa wakisumbua kipindi hicho. Aunty Ezekiel, Wemasepetu, sijui kina Kajala, kina nani. Yaani hawa ni lika ambalo lilikuwepo. Alafu hawataki kuachia hizi nafasi kwa nini? Kuna watoto wadogo wapo. Acheni na wao watese kwa muda wao. Umeelewa? So mimi nashangaa nikikuta kijana afu brother meni nini afu unajiweka pale unalamba lamba lips, kitu ambacho haipendezi. Yaani kwangu mimi nakuona kama ni ujielewi, kwa sababu unatakiwa utafute pisi moja ambayo imenyoka ya kwako ambao mnaendana, hata mwenyewe ukikaa nayo unavimba. Hawa walikuwepo.
So inawezekana Kusa akiwa na Aunty Ezekiel kumbe kuna muda anajishtukia sema tuambie.
Siwezi kulisemea sana, lakini vijana bwana siku hizi wamekuwa wanapenda sana stroke. Umeelewa? So baba anaweza akawa na enjoy kwa upande wake, lakini sio kapo ambayo imekaa. Sioni mbele, yani mimi sioni kwamba itakuwaje.
Vipi kapo ya Harmonize na Kajala?
Hii ya Harmonize na Kajala pia kwa sababu ni love. Harmonize anasema kampenda sana, siwezi kujaji, lakini sio sawa pia.
Sasa kwa hiyo tu
Sio sawa. Mnyamwezi. Na unanielewa sijui, mimi nazingatia hiyo. Ni Mnyamwezi alafu ni kijana kabisa, mziki wake unaenda, anapiga mangoma makali anaenda. Tafuta pisi imenyoka, mtoto mdogo mbichi.
lengo lako upate mbichi.
Sasa mambo gani bro? Yule sasa ndo yanakuja kutokea yale yale. Unaona Harmonize tena Kajala na mtoto wake wanagombania mtu mmoja. Umeelewa? So ni kitu ambacho haki make sense.
Okay. Kwa hiyo ambacho inatakiwa hapo inabidi Hamo kama ingepata mtoto kama Paula ingekuwa sawa zaidi kuliko kumpata mamake.
Wapo. Tunaona Diamond kidogo anajitahidi kwa sababu anachukua mtu ambaye anaanza naye, afu akiweka anakaa huko. Umeelewa? So unaenda kuchukua mtu ambaye tayari ni mtu mzima, mtoto wake wewe pia unaweza ukawa naye kwenye mahusiano. So ni kitu ambacho hakipendezi. Kwa nini yani wewe uwe na mama
Wakati vijana wapo.
wakati vijana wapo?
Wewe inabidi tujitafute sisi kwa sisi.
Tujitafute, tafuta pisi, yani pisi. Sijui unanielewa bro? Wapo na watoto wazuri wapo kibao, sio bongo tu, sio lazima bongo. Kwa ukubwa wake Harmonize na nini, ana uwezo wa kwenda kutafuta pisi yoyote hata huko, hata kama sio hapa, kwa sababu wanawake wa hapa na wenyewe wamevurugwa. Unaweza ukamwona mtoto mdogo kumbe ana mambo makubwa. Umeelewa? So ukiona hilo huwezi, basi nenda hata huko katafute pisi ambayo imenyoka, tulia naye, mtoto lika lako, unavimba. So unavimba, unavimbia wauni, afu uko na mama, kitu ambacho hakipendezi yani hata.
Sasa uone kama kuna vitu na faida ambavyo wasingevipata huko.
Vitu gani kwa mfano pale anafaidi?
Labda wanaelekezwa maisha halisi namna kuishi, sababu wale wameshachezea mambo ya ujana wakaona like sasa hivi tunatengeneza maisha na kijana.
Wewe unaona yule Kajala anaweza akamuelekeza namna ya kuishi Harmonize?
Inawezekana, ndio maana alipoachana naye alilalamika sana, akasema sikuwahi kupata mwanamke mwenye akili kama huyu.
Ni mapenzi tu, pengine na kuna kaushamba fulani, sijui nikaweke vipi, lakini ni kaushamba fulani.
Kimakonde.
Kakimakonde, lakini namna ya kuishi maisha hata wazazi wako wanaweza kukuelekeza. Tena wazazi wako ndo mtu wa kwanza kukuelekeza namna ya kuishi. Huwezi kuniambia eti Kajala anamuelekeza namna ya kuishi Harmonize, hapana. Kitu ambacho sio kweli.
Yaani unasemaje sio kweli wakati Kajala na experience kubwa ya maisha kuliko Konde?
Maisha yapi sasa?
Si hayo hayo ambayo ameshapitia.
Sawa, wewe unaona hivyo, lakini kwa sasa hivi nani ana maisha? Kajala na Harmonize, nani ana maisha?
Unamaanisha uchumi?
Uchumi.
Uchumi Konde ni inawezekana ni mkubwa, hatujui sana kwa sababu kuna kipindi ambacho Harmonize alisema alikuwa analala kwa Kajala.
Harmonize yeye ndo kasema hivyo.
Harmonize ndo alisema hivyo baada ya kuachana na Sara.
Basi hilo mimi siwezi tena kulizungumzia. Hilo tena mimi siwezi kulizungumzia. Huenda yeye ana sababu zake kumbe zingine. Ndio maana yuko naye. Lakini vijana tujifunze tu kitu kimoja. Kukaa na hawa mama sasa hivi sio kitu kizuri, ni kitu kinatuharibu akili, kinatulemaza pia. Umeelewa? Tena hasa ukiwa hauna uchumi kabisa. Kinatulemaza sana. Sababu anakuhudumia, anakupa nini, anakupa nini, afu mwisho wa siku hamna kinachoendelea. Mahusiano mangapi tumeyaona vijana wanakuwa na mama.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.